Haleluya. Ambaye uzio no irabai. Bwana Yesu ainuliwe. Niseme nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Bwana Yesu ainuliwe sana. Tena nashukuru Mungu sababu ya kukuona wewe. Si kawaida. Bwana Yesu ainuliwe sana. Si kawaida kuachana sana na kukutana tena. Ama inakuwa kawaida? Inakuwa ni kwa neema ya Mungu. So unashukuru Mungu, nasema Mungu ainuliwe sana kwa sababu ya kukuhifadhi wiki mzima, kukulinda wiki mzima na akakuleta mahali hapa siku ya leo. Si jambo la michezo wala la mzaha, imegharimu mkono wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Nataka leo tuingie kwenye kitabu cha Exodus chapter 2 mstari wake ni wa 23. Exodus kwa Kiswahili inaitagwa Kutoka, na Kihebu inaitagwa Dhama. Haleluya. Na kwa Kimeru inaitagwa nini? Kuma. Hey. Eh? Kuma. Na kwa Kikamba? Eh? Kikamba we. Kikamba Exodus inaitagwaje? Inaitwa? Hamujui? Kase. Exodus inaitagwaje? Eh? Te mwanzo. Maga yule kwamba kuhoero we. Mwanzo ni Genesis. Nani Mkamba anajua Biblia? Eh? Kuma. Kuma. Hiyo ni sawa sawa. Kabisa kabisa. Hey, kase. Haya, wacha tuingie kwenye kitabu cha Exodus chapter 2 mstari wake ni wa 23. Tusome hapo. Na najua kwamba Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri sana. Biblia inasema ya kwamba baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa, Waisraeli wakapiga kite na kulia kutokana na hali yao ya utumwa, na kilio chao kikamfikia Mwenyezi Mungu. 20 inasema Mungu akasikia kilio chao na akakumbuka agano alilolifanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. 25 inasema Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Hebu nikurudie tena, ni Exodus chapter 2:23 inasema baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa, Waisraeli wakapiga kite na kulia kutokana na hali yao ya utumwa, na kilio chao kikamfikia Mwenyezi Mungu. 24 Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu alimwangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa sababu ya fadhili zako nyingi na kwa sababu Bwana wa majeshi ya utukufu wako, Bwana wa rehema. Na kushukuru mfalme kwa sababu ya siku ya leo, umekuwa mwaminifu, umekuwa kimbilio na umekuwa tegemeo. Asante Mungu wa majeshi mfalme kwa sababu ya nafasi njema umetupatia Mungu. Jehova, yeyote aliyeanza kuingia kwa hii madhabahu saa 11 kwa maombi, na hata yeyote amemalizia mahali hapa watoto mfalme, na kushukuru kwa sababu yao Mungu wa Israeli. Jehova Mungu wa rehema, usipowalete kwa hii madhabahu mfalme hawangekutukuza siku ya leo. Kwa hivyo ni kwa neema zako na nguvu zako Mungu ukazidi kuwakumbuka na kuwainua, na Jehova kuwatenda mambo mazuri yote. Hata yeye imeingia kwa kanisa, kuna wengine wanatuangalia kwa mtandao Jehova, wote na wakafidi mbele zako Mungu wa majeshi, ukaweze kunena kwa kila hali ya mtu Mungu wa Israeli. Nimekuita siku ya leo Bwana wa majeshi mfalme, ukajitukuse na ukajidhihirishe, ukanenee mfalme kila mmoja. Tunakuhitaji Mungu wa Israeli, bila wewe Bwana hatuwezi. Jambo moja tunajua hujawahi shindwa. Jehova Mungu wa majeshi, unakuwa mwaminifu. Pokea sifa, pokea shukrani na upokee Bwana heshima zote, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata nimeamini. Amen. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Kuna tutoto tuko hapo, tuko sawa sawa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Biblia inasema hivi, mahali tumesoma, wana wa Israeli walikuwa kwa utumwa.
Nasikia nikwambie kitu moja, hata wakati walipokuwa kwa utumwa pale, kuna kitu Mungu alikuwa amefanya kwa sababu ya mtu anaitwa Yusufu. Wakati Yusufu aliinuliwa wakiwa pale Misri, Mwenyezi Mungu akampatia cheo mahali pale. Kila mfalme aliyekuwa anakuja, kwa sababu walikuwa wanajuana na mtu anaitwa Yusufu, wana wa Israeli hawakuwa wanafinyiliwa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na sasa kukakuja wakati ambapo Yusufu amekufa, Yusufu ashakufa. Mfalme walikuwa wanajuana na Yusufu, yule ambaye alikuwa anatawala wakati ule, naye akakuja akakufa. Kwa hivyo mfalme walikuwa wanajuana na Yusufu hakuwa anafinyilia wana wa Israeli. Walikuwa wanapata kibali kwa sababu ya mtu huyu, ya mfalme huyu, kwa sababu tu ya kujuana na Yusufu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Biblia ya Kiingereza hivyo ndio inasema, inaongea vizuri sana ya kwamba mfalme aliyekuwa anajuana na Yusufu, aliyekuwa anafanya Waisraeli wasifinyiliwe. Wana wa Israeli walipitia mambo mazuri hata kama walikuwa kwa ufungu au utumwa kwa sababu ya huyu mfalme, lakini wakati wake ukafika wakuja kukufa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na wakati ambapo walikufa, wana wa Israeli wakaanza kufinyiliwa, wakaanza kuteswa. Mfalme aliyekuja nyuma ya yule alikuwa anafeva wana wa Israeli, akakuja kuwafinyilia wana wa Israeli. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi. Leo nimekuja kuongelesha mtu kuhusu mtu anaitagwa Destiny Helper. Ambia jirani yako ni Destiny Helper. Hebu muulize, unakuwa na Destiny Helper? Bwana Yesu ainuliwe sana. Huyu amesema hana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu Destiny Helper akikufa, Destiny Helper akishikwa mateka, Destiny Helper wako akifungwa, Destiny Helper wako akikufa, utakuwa kwa hali ngumu sana kwa maisha yako. Kwa sababu Destiny Helper ni mtu anatumagwa na Mungu kwa maisha yako akuje akusaidie. Ni mtu anatumagwa na Mungu kwa maisha yako alete favor fulani kwa maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Huyu mtu alikuwa anatumiwa na Mungu kupitia kwa Yusufu kwa sababu alikuwa anajuana na Joseph. Na unajua ya kwamba Joseph ashakufa na mfalme sasa ashakufa, kukainuka Firauni mwingine sasa ambaye alikuja kufinyilia wana wa Israeli. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia nikwambia, hakuna kitu kishungu kama kuondolewa mtu ambaye alikuwa anakusaidia aondolewe. Kuna mtu alikuwa anasimama na wewe wakati wa vita aondolewe. Ulikuwa na nyumba yako mzuri ulikuwa umejenga, na huyo mlijenga na yeye amekuja akaondolewa. Shetani na ashindwe. Ulikuwa na kazi mzuri sana na kuna mtu alikuwa kule kazini, vita zikiinuka kwa maisha yako, alikuwa anasimama na wewe anakutetea, lakini sasa amekuja akaondolewa. Kuna mtu wakati boma yako imeingia kwa vita, ulikuwa unakuja ule mtu anasimama katikati yenu, na wakati wa vita anasimama anawarudisha pamoja, lakini kibahati mbaya akuja aondolewe. Shetani na ashindwe. Na Bwana Yesu ainuliwe sana. Nimekuja kuongea kuhusu Destiny Helper. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu akiondolewa kwa maisha yako, akiondolewa kwa biashara yako, kuna mtu Mungu alifanya kazi kwa maisha yako tu akakuja kukushikanisha na yeye ndio uweze kujua kazi. Kuna mtu kazi yako ikienda tu chini kidogo, anasimamaga na wewe na kupatia pesa uendee mzigo, hata kama huna pesa ya kununua mzigo, ukiuza unakuja unamrudishia pesa yake. Lakini shetani anakuja, mtu huyu anaondolewa. Kuna mtu ukienda kwa hospitali, wakati watu wanapanga laini kubwa sana, kuna mtu anasimamishwa mbele zako na Mungu, anakuja anakuambia wewe leo usipange laini, kuja nikuonyeshe mahali ambapo utapitia. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na siongei mambo ya hongo, kwa sababu hata hongo inafanyaga mambo kama hayo. Nasema mtu asimamishwe na Mungu mbele yako, mtu ambaye anakusaidia akuje aondolewe kishetani. Shetani na ashindwe. Unaanzaga kuteseka. Wana wa Israeli wakateseka sana kwa sababu huyu mfalme alikuwa anawapatia kule, walikuwa na kibali mbele yake, so alikuwa Hakuwa anawafinyilia, walikuwa wanakula vizuri hata kama walikuwa kwa utumwa, walikuwa wanafanya kazi mzuri, si kazi ya kufinyiliwa, hata kama walikuwa watumwa pale Misri. Lakini mfalme huyu akakuja akakufa, wana wa Israeli wakarudi tena kwa ile mashida waliokuwa nayo. Nimekuja kuongelesha destiny connector wako, kama ameshikwa mateka afunguliwe katika jina la Yesu. Kama amekufa, Mungu amfufue akuje kwa maisha yako. Kama ameshikiwa njiani, Mungu amfungulie mlango afike kwa destiny yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Watu wengi sana tunasumbuka na tunasambaratishwa. Watu wengi sana tuko kwa aibu kwa sababu madestiny helper wetu wale walipatiwa ujumbe na Mungu wakuje watuletee, wale walipatiwa baraka na Mungu wafikishe kwa maisha yetu, wengi walikufa, wengi walikamatiwa kwa barabara. Unakuta kwa destiny uko peke yako. Nataka nikuambia siku ya leo, hata kama ameshikwa, hata kama amefunga, wana wa Israeli walipogundua ya kwamba sasa hakuna kibali kingine tuko nayo mbele ya yule mfalme amekuja, walienda kwa magoti wakamlilia Mwenyezi Mungu. Naye Biblia inasema hivi, kilio chao kikafika mbele za Mwenyezi Mungu. Wakati ameondolewa, kuna nafasi ya kupiga magoti na kuenda mbele za Mwenyezi Mungu kuambia Mungu, lete destiny helper wangu. Wakati wamemteka mateka, unaenda mbele za Mwenyezi Mungu unalia, unamwambia Jehova, destiny helper wangu namuitisha afike kwa maisha yangu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakaenda mbele za Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine imebakia. Waliona huyu mtu, huyu ndiye alikuwa anatudhamini tu, wengine wote wa huku Misri wanatuinukia, tunafanyishwa kazi kama punda, tunainukiwa, tunapatiwa chakula, ni kama ambao hawataki kutupatia chakula. Lakini wakasimama wakaambiana, hapana, hata kama huyu mfalme amekufa, Jehova hajakufa. Yule Mungu alikuwa wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo bado hajakufa. Kiongozi ndio amekufa, lakini Jehova hajakufa. Mimi nataka nikuambie hivi, anaweza kuwa alishikwa mateka, lakini hawajashika Mungu mateka katika jina la Yesu Kristo. Wanaweza kuwa destiny helper wako alilogwa, lakini hawawezi wakaloga Jehova. Bwana Yesu ainuliwe sana. Anaweza kuwa destiny helper alikuja akawekewa milango na akafungiwa nje. Mimi nataka nikuambie hivi, kuna suluhisho moja. Wakati unaona hayuko kwa maisha yako, enda mbele za Mwenyezi Mungu, piga magoti kana Waisraeli walililia Jehova, wakamwambia Jehova, mfalme aliyekuwa anatupatia chakula vizuri amekufa, sasa tunafinyiliwa. Leo tumekuja mbele yako kulia. Biblia inasema hivi, naye wakati walilia mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu akakumbuka agano aliyoweka na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimekuja kukuambia hivi, usikubali kunyamaza, usikubali kunyamaza wakati unaona mambo sio mazuri, usikubali kunyamaza wakati unaona magonjwa imekwisha, usikubali kunyamaza wakati unaona kazi inamalizwa, usikubali kunyamaza wakati maadui wameinuka, usikubali kunyamaza wakati unaandikiwa barua ya kushotwa, usikubali kunyamaza wakati mzee anasema anaenda, usikubali kunyamaza. Wewe enda mbele za Mwenyezi Mungu, lilia. Bwana anasikia kilio, Jehova anasikia kilio. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mengine yote inaweza kosa kufanya kazi, lakini wakati waliinama mbele za Mwenyezi Mungu wakalia, Jehova akiwa mbinguni akakumbuka kuna agano nilikuwa nimeweka na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sikia nikuambie hivi, ukienda kumulilia Mwenyezi Mungu, kuna kitu atakumbuka kwa kuhusiana na maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ambia jirani yako usinyamaze, na usikubali kunyamazishwa na maadui. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwambie usikubali kunyamazishwa na mahasidi. Mwambie liwe liwalo, vita inuke isiinuke, peleka kilio yako mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wanaweza kuondolewa wale wewe unapenda sana, wale wanaletaga uga kwa maisha yako wanaweza kuondolewa. Hao customer wanakujaga kwa biashara yako wanaweza kuondolewa na mtu mwingine mnauza na yeye, lakini usinyamaze. Siri ni kutonyamaza, kupiga simu mbele za Mwenyezi Mungu. Yeremia 3 mstari wake ni wa 33 inasema hivi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yeremia 3:3 inasema hivi, niite na nitakuitika, nikuonyeshe mambo makubwa ambayo wewe haujawahi fanya nini, haujaona. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikuambie hivi, Hata wakishika destiny helper, wewe piga simu kwa Jehova, mwambie Mungu mimi nateseka, mwambie Mungu mimi naaibika, mwambie Mungu mimi napitia mambo mazito. Ndio destiny helper amekufa, lakini walipolia Mungu hakukumbuka mambo ya mtu amekufa, alikumbuka agano aliyoweka na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu anaweza kukumbuka agano ulioweka na Mungu. Sijui na wangapi wako na agano na Mungu hapa. Kama hushaweka agano na Mungu, fanya hivi. Nitawalazimisha kukuja kufanya agano na Mungu. Mungu atakukumbuka kwa sababu ya nini? Ya kuruka. Tuibe Kisayuni, tuibe Kisayuni, tuibe Kisayuni. Atakumbuka Kisayuni. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu atakumbuka kuiba Kisayuni. Hauna agano na Mungu kwa nini? Bwana Yesu ainuliwe sana. Jefitha anamwambia Mwenyezi Mungu hivi ya kwamba, sikiliza, ni kitabu cha Judges. Anamwambia hivi, Mwenyezi Mungu, mimi naenda kwa vita, lakini nikienda kwa hiyo vita na nishinde, nikirudi chochote ambacho nitakutana nacho pale kwa mlango wa nyumba yangu nitakutolea iwe yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa nini hujaweka ahadi na Mungu? Na hiyo ahadi ndio Mungu, Mwenyezi Mungu anakumbukaga ya kwamba kuna agano mlifanya na Mungu. Kuna wakati vita naonaga zinainuka, naenda mlimani nakumbusha Mungu, Mungu kumbuka, kumbuka niambia kule mlimani, sio mimi nilisema, ni wewe ulisema. Vita inakuja inatulia na inaisha. Bwana Yesu ainuliwe sana. Haleluya. Wewe kwa nini hauna agano na Mwenyezi Mungu? Jefitha akamwambia Mwenyezi Mungu hivi, chochote nitakutana nacho pale kwa geti yangu nikitoka vitani na ushindi, nitakutolea iwe yako. Kumbe Jefitha hakuwa anajua ya kwamba kile atakutana nacho ni mtoto wake wa msichana. Hapana, alikuwa mtoto wake wa kipekee. Alipotoka kule vitani akiwa ameshinda, wakiwa wanashangilia, wakiwa na hoehoe na hizo zote za kufurahia, kuenda kufika kwa geti yake akakutana na kasana kake ka kipekee, akamwambia Mwenyezi Mungu, niliweka ahadi na wewe ya kwamba chochote ambacho nitakutana nacho nikitoka kwa vita, hii ndio nitakutolea. Akatoa mtoto wake akasema, huyu nimekupatia e Bwana. Weka agano na Mungu siku ya leo. Ukiweka agano na Mungu hautawahi shindwa vitani. Bwana Yesu endelea sana. Haleluya. Ya kwamba nimeweka ahadi na wewe Jehova Ngai tuhotagwo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unamwambia Mungu, hii vita ni kishida, hii vita iko kazini ni kishida Bwana. Kuna kitu nitakuja kufanya kwa kasi yako, kuna kitu nitakufanyia ewe Bwana. Nikishinda hii vita, ni kesi niko nayo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hii kesi niko nayo nikishinda, kuna kitu inaitwa ombi la nadhiri, ya kwamba nikishinda. Na hii ndio ilifanya Mungu akumbuke Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa sababu wakati Ibrahimu alitoa mtoto wake wa pekee pale mlimani wa Huria kule, Bwana Yesu ainuliwe sana. Mwenyezi Mungu aliweka nadhiri, aliweka agano na Ibrahimu, akamwambia hivi ya kwamba kubarikiwa utabarikiwa, uzao wako utabarikiwa, atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa, watoto wako wataenda kwa mateka miaka fulani na watakuja kutoka. Mungu akakumbuka hiyo ahadi, akashuka mahali pale, akakutana na Musa kule kwa kishaka, kishaka ikaanza kuwaka moto. Nasema katika jina la Yesu Kristo, kuna mishaka hazina moto, nataka ziwake moto. Mungu akishuka sasa, akikumbuka maisha yako siku ya leo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna milima imenyamaza, tunataka iweze kuongea. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie hivi katika jina la Yesu. Mungu akakumbuka kwa sababu aliona vile wanapitia kwa mambo mazito sana. Nimekuja kukuambia siku ya leo hivi, Mungu akumbuke maisha yako na ukumbushage Mungu wakati nimekupatia ruhusa. Unamwambia Mungu, Mungu kumbuka ahadi uliyoweka na Stefano mlimani. Hiyo agano ifanye unikumbuke kwa sababu mimi ni mmoja wa huo mlima. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wakati maadui wanainuka, unaambia Mungu kumbuka ni wewe Bwana. Kule kuna kitu ulisema na hiyo ahadi. Hiyo ahadi nimeishikanisha nayo, ndio uweze kunipigania kwa hii vita, ndio uweze kuniondolea madharau haya. Hawa wamenidharau, hawa wananisheka, hawa wananiongea. Bwana kumbuka tu, hata mimi ni mmoja wa mlima. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Naye Mungu anakumbuka agano lake. Hiyo alisema tukiingia kwa vita atakuwa anatutetea, atakuwa anaua washawi, atakuwa anaua waganga, atakuwa anapigana na maadui wa hii kanisa. Wewe kama utajikanisha na hiyo agano, utakuta ya kwamba maadui zako wanasambaratika mmoja mmoja, one by one. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mmoja mmoja anaondolewa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini sasa nikwambie hapa, wakaenda wakati walilia, Mwenyezi Mungu alipokumbuka, kuna mtu mwingine anakujaga, anainuliwa mahali na Mungu. Mungu akiangalia asikie kilio chako, naona wewe hautaweza kujitetea, anainuaga mtu mwingine wa kukusaidia. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na huyo mtu namuitisha kwa maisha yako. Unaweza kuwa ya kwamba unapitia vita kwa sababu mtu wako hajawahi fika. Unaweza kuwa unapitia kwa maibu mingi sana kwa sababu destiny helper. Unajua unaweza kufikiria na mawazo yako Mungu atatumia watu wenu. Ole wako sana. Nakwambia utakuliwa na shida sana. Ukiangalia msaada utoke kwa watu wenu, nakwambia utakuliwa na shida. Uko leo kinya ndutu. Shetani na ashindwe. Mungu anainuaga mtu mahali. Wacha nikwambie, hata wale watu wamefaulu na wamesaidika, percentage kubwa haijawahi saidiwa na watu wao. Wengi wanasaidiwa na Mungu kupitia kwa mtu mwingine. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza nikwambie siku ya leo. Pengine kilio ndio iko chini kwa maisha yetu. Pengine hatulilii Mungu, Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu. Naye yule anafaa kuja kuinuliwa na Mungu akuja alete msaada kwako, ndio haumuoni. Leo nataka nikufanyie ufanye kazi, na ufanye kazi kubwa ya kulia mbele za Mwenyezi Mungu, kumwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba sikia kilio changu kama wana wa Israeli. Na akisikia kilio chako, yule anafaa kutumwa kwako lazima atafika. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata sikiwa kwa barabara, hata sikiwa kule kwa barabara. Bwana Yesu ainuliwe sana. Pengine kuna mtu alikuwa anataka kuja kuconnect uende kwa biashara nyingine mzuri kushinda ile unafanya. Alikamatiwa kwa barabara. Shawi akakuja akaleta mtu wake akamconnect hapo. Destiny connector hawana, hakuna. Destiny helper hakuna. Destiny advisors hakuna. Shetani na ashindwe. Destiny advisor anakuwa mzuri sana sababu anakuwa advice vizuri sana vile utafanya, vile utamanage maisha yako, vile utamanage biashara yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini sana sana destiny helper ako wapi? Destiny helper wetu ako wapi? Bwana Yesu ainuliwe sana. Huyu mtu wa kutusaidia kwa maisha yetu, huyu mtu wa kutusaidia wakati tunaingia kwa vita, huyu mtu ambaye tunataka kujenga na hajafika, Mungu mulete afike mahali hapa katika jina la Yesu. Kuna mtu ametubebea simiti na hajakuja mahali hapa, na muitisha kwa madhabahu akuje katika jina la Yesu. Kuna mtu ametubebea madirisha ya kujenga kanisa na hajafika mahali hapa, na muitisha Mungu amlete mlango wake, amfikishe mahali hapa katika jina la Yesu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Turahoya pesa, turahoya gari, lakini wale wanatusaidia tuweze kusaidika tufike hapo mbele hawako, hawako. Tunateseka kwa sababu walishikwa mateka. Pengine destiny helper wako bado ni karewa, hajaokolewa. Shetani na hashindwe, analala kwa mtaro, na wewe na urarugira Ngai na nduramwitia ahonoke. Pengine destiny helper wako anavuta kinambo, shetani na hashindwe. Ama iwe destiny helper wako alitumia roho ya wazimu, ako kule kwa barabara, ule mtu angesaidia akuja kusaidia kuonyesha njia. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mungu hatumiagi ng'ombe akikuja kukubariki, na shetani hatumiagi ng'ombe akikuja kukubomoa, anatumiaga mwanadamu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Huyu wako ako wapi? Huyu wako ako wapi? Yusufu alikuwa pale wakati alienda kule, alikuwa amebebea wana wa Israeli mambo makubwa sana. Na ndio unasikia wakati alikaribia kukufa, Yusufu akaambia wana wa Israeli, na wakati ambapo kifungo kitaisha, wakati mtakuwa mnahama mtoke huku kwa Farao, mtoke huku Egypt, mifupa yangu isiashwe hapa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na wacha nikwambie hivi, haikuashwa. Haikuwa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Akawaambia mkihama msiashe mifupa yangu hapa, muirudishe kwa shamba ya baba yangu na kule. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Nimekuja kukuambia hivi katika jina la Yesu Kristo. Destiny helper wako kama ameshikwa mateka, mimi namuitisha by force by fire. Kama ameitishwa destiny helper wako, huyo mtu aliyekuwa anataka kukusaidia upate shamba yako na akakuja akafungiwa mlango. Kuna mtu alikuja akakwambia kuna mahali tunaweza pata pesa. Wacha niwaambie, unajua kwa nini madisi zina backfire? Mtu anakuja anakuambia kuna mahali naona tushora shore tushora shore. Unajua hamsemagi kuomba. Watu kwa madirisa wasemagi kuomba, wanasemaga kushora shora. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wanasema kuna mahali tunataka tushora shore, kuna mahali pesa inatoka. Lakini hiyo kushora shora kwote, mtu anakuambia tutaenda hivi, tutaenda hivi, tutaenda hivi. Ikienda tu kutoka hiyo pesa, ule mtu anashikwa na kisirani na anaenda. Shetani na ashindwe. Mwingine anakuambia nitakuonyesha kule material zinatokaga. Nitakuonyesha mlango wa Taki. Tukuje tuanze kuleta material. Nitakuonyesha Tanzania, tuanze kuleta vitenge na kule Rwanda, tulete vitenge. Wakati anakuja tu anakuambia tutafanya hivi 1 2 3 4. Kamlango kakienda kuivana, kadilu kakienda kuivana tu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ule mtu anashomoka, akagutiga ogeretio gutathubana. Shetani na ashindwe. Semeni tumekataa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na nimekomesha roho yote ya maroho inafanyaga mambo ya watu ibackfire katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba ukianza kitu kinakuja kina backfire. Hiyo roho nimeikausha kwako na nimeikataa katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba kila jambo unakuja kuanza, lakini pale mwishoni lazima itakuja itakufrustrate. Hiyo roho nimeifunga na nimeikataa kwa hii kanisa katika jina la Yesu. Hiyo roho inafanyaga uanze biashara ikuje ikufrustrate. Hiyo roho nimeikataa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Madhabahu yote inaongeleaga frustrations na backfiring, ama ni backfires ama ni backfiring yote. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hiyo roho isimame kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mtu anakuambia na vile anakuambia vizuri, tutaendea hapa. Na sisemi zile za ukora. Kwa sababu kuna kama zile za ukora. Kama ile ya Washira nilikwambia, aliambiwa ati Uhuru anamupatia pesa. Na akanipigia simu akaniambia, nimeongea na Uhuru. By saa 7 nitakuwa nimewekewa 100,000 kutoka Central Bank. Nikamuuliza, uko na mdudu kwa kichwa? Shetani na ashindwe. Si hizo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na saa hii anaambiwa ati sasa ni Uhuru. Uhuru ndiye anasema ati wanamwambia sasa, sijui sasa alisema ni wa Uhuru wani. Ati utaweka 5,000, utatuma 5,000, ndio sijui tukikirie wapi huku kwa nini, hata sijui kwa nini. Na saa hiyo niko nikopa na nikopa. Nikamuuliza, wewe uko na akili mzuri wewe? Shetani na ashindwe. Si ndilo kama hizo za ukora. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna mambo unakuta ya kwamba mahali ambapo ulikuwa umeweka msaada wa tumaini lako, huyo mtu amekuja na akaondoka. Kuna mtu alikuwa amekwambia vizuri sana, una haki nitakusaidia. Haki kwanza wa ladies, kama kuna watu ambao wako na mashida mingi sana ni ladies, na kudanganywa na wanaume. Kudanganywa. Kwanza tukifika mwisho wa mwezi, nataka unipatie ile namba unataka nikulipie nayo nyumba. Unatuma na ako nayo. Shetani na ashindwe. Nataka unipatie hiyo namba. Hiyo ya agent. Huyo mnalipaga hiyo nyumba yake, unalipaga pesa ngapi? Haki ikifika saa 5 nitakuwa nimekulipia. Unagoja. Mnaipaka saa tarehe ngapi? 10 ama tarehe 5. Inafika tarehe 4, nyumba haijalipwa. Ukipiga unasikia kwamba mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Shetani na ashindwe. Usitakanywe. Nataka ule Mungu atakushikanisha naye awe mtu wa ukweli. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata kwanza hii mitandao ya simu mnapenda sana. Hii mauongo imejaa hapa kwa simu. Na usipende nikwambie, usipende mambo ya bure sana. Mambo ya bure inauaga watu mapema. Shetani na ashindwe. Gharamika ndio Mungu aweze kukubariki. Baraka yote iko na gharama. Bwana Yesu ainuliwe sana. Baraka yote iko na gharama. Umelipia gharama. Hata ikiingia kwa maisha yako hivi, kutoka si rahisi. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini yote inakujaga haraka, inatokaga haraka. Inatokaga haraka. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kuombea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wa siku ya leo nimekuambia hivi. Ikiwa ameshikwa na akuje na ashiriwe. Sikieni, kwa kuna mtu alikuwa anaitwa Naaman, alikuwa mfalme.
Wa Ashuru, na alikuwa na ukoma. Walipoenda vitani na wana wa Israeli, wakaenda wakashukua kasichana kamoja kalikuwa kakashukuliwa kakiwa mateka, kalipopelekwa kule kwa Naamani kufanya kazi, kakawa kanafanya kazi ya nyumba. Kumbe haka kasichana kalikuwa destiny helper kwa huyu mfalme. Kalienda kalikuwa kama Israeli, lakini kalipelekwa kwa nyumba ya Hamani. Wakati ambapo kalikuwa kanaona Hamani anajikunakuna kwa sababu ya ukoma, kwa sababu ya leprosy, anajikunakuna anajikunakuna, akamwambia mfalme, kule kwetu nilipotoka, kule nilishukuliwa, kwetu kulikuwa na nabii, na huyo nabii ukienda mkutane na yeye, huu ugonjwa uko nayo utafanya nini? Utaisha. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kuongelesha kuhusu destiny helper, mtu ambaye anaweza tumwa na Mungu akusaidie, sio mtu wa kukutakia advantage, kwa sababu kuna watu wanakuja kukutakia advantage. Shetani na ashindwe. Mtu ambaye ameketwa na Mungu akuunganishe na jambo fulani. Mtu ambaye ameletwa na Mungu akuinue kwa maisha yako. Mtu ambaye ameletwa na Mungu, hamkuwa mnajuana, sio mtu wa familia yenu, hata kwa maisha yako hukutajua, hukuwa unajua kama kuna mtu kama mtakutana na yeye, lakini Mungu anamlete tu. Mungu anamlete. Mungu anamlete kwa maisha yako. Ukiwa kwa shida, huyo mtu anakuwa wa kwanza kufika, anakuja anakushikilia. Ukiwa kwa aibu, unampigiaga simu unamwambia, my sister, nataka tuombe saa hii sababu siku nzuri. Wanapiga magoti, anapiga magoti kwa niaba yako, analilia Mwenyezi Mungu, ile aibu inatoka kwa maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini kama hauna huyo mtu, nakwambia uko kwa hali ya kuhangaika sana, utahangaika kwa maisha yako. Wengi wale mko nao ni mikora, ni mikora, mikora. Ni mtu tu anakuja, ukikuja ukamwambia, Grace, mimi niko na shida hii, niko na shida hii, anaambia 1 2 3 4 5. Hata mkiona akienda kwa barabara hana kitu. Hata vile unamuona akirukaruka hapo, tamakata kwa kitu gya kulia. Mimi ndio namsaidiaga. Shetani na ashindwe. Na mimi nashukuru watu wale wako na moyo mzuri kwa kanisa, kwa sababu nimesikia watu wakishuhudia hapa ya kwamba huyu ananishikilia, huyu ananishikilia, huyu ananishikilia. Haki mtu wa moyo mzuri, may God bless you so much. Bwana Yesu ainuliwe sana. We ũteithagia tigetha wateithio, we ũteithagia tigetha wonekane, we ũteithagia mũndũ ũrĩa ũngĩ nigetha nawe rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nimesema Mungu akubariki sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kwa sababu watu hawa si wengi. Wacha niwaambie, watu hawa si wengi. Watu hawa si wengi. Watu wengi sana akikusaidia siku ya leo, atakusaidia na ataenda akikuongea. Atakusaidia lakini ataenda akikulalua. Atakusaidia na condition fulani. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na waombea muwe na roho ya kusaidiana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sikia niwaambie hivi, mtu ambaye unasaidianaga, hata wewe siku yako siku moja itafika. Jehova hatakubali ufike kwa mwisho wa reli. Anatumanaga ukuje usaidiwe. Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikia niwaambie hivi, lakini kama wewe hausaidiagi mtu kwa maisha yako, Bwana Yesu atukuzwe. Hebu gonga jirani yako muulize, mara ya mwisho kusaidia mtu ilikuwa lini? Wewe gonga mtu. Wewe gonga mtu, nimekupatia ruhusa. Ndio wengine walalamuke, wengine wa melala. Hebu gonga mtu tena muulize, mara yako ya mwisho kusaidia mtu ilikuwa lini? Amekwambia lini? Eh? Ati hajajisaidia. Hiyo ni ushoyo. Hiyo ni ushoyo ya hali ya juu sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kama utasaidia mwenyewe kwa sababu umejisaidia, wewe ni mshoyo kabisa. Kwa sababu tunasaidianaga, si kwa sababu tuko na mingi, ni kale kadogo tuko nayo tunashare. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wewe ni mshoyo, nikukuhoera ushoyo ucio wĩ naguo. Huyo ni ushoyo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unafaa kuwa unasaidia jirani yako. Usikubali mtu ateseke. Oye. Usikubali mtu aende akalale njaa wewe ukikula chakula. Usikubali kuona jirani yako watoto wako wanaenda kutuma chakula kwa dustbin, kwa dustbin. Ati na wengine hapa. Nilisikia kama kulia siku moja nikiambiwa na maburiri kule kwa ploti ati mtu anaenda kutupa chakula, mtoto wa mwingine hapo anauliza kama hizo chakula zinaenda kutupwa. Shetani na ashindwe. Sikilizeni waambie hivi. Ndukanende kuona kana ukenerere mundu ari thina-inĩ. Bwana Yesu atukuzwe sana. Saidia mtu, Kesho yako na wewe Mungu atakuwekea mtu mwingine na hapo mbele atakayeinua maisha yako. Ama kama Mungu hataweka mtu hapo, Mungu atakutengenezea mlango wako wa kukuinua. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini wewe ukikuwa mshoyo, mtu mwingine hapa, we kazi yako ni kuongeaga dada fulani hanaga nguo. We umejaza pale kwa umesugusha kama hii makati hii ya kanisa. Hiyo ni ya Sunday hiyo, yes. Hata ile ya Sunday ingine unajua ni gani utavaa. Ya mwezi wa 5 ile tuko na event hiyo unajua. Na wewe unasema huyu mwingine hajui kuvaa. Shetani na ashindwe. Ngetikia wi mundu muhonoku na ngetikia wi mundu mukure. Rĩrĩa ũgathiĩ nduka tukarehe karinda kau gatũrĩkangu marima. Shetani na ashindwe. Ũthiĩ ũguo ũgũrĩre mũndũ gakuo ũcio ũrona nĩ mũterũkĩre, ũmwĩre nimekuja kukubariki na hii. Siku hiyo ndio nitaamini wewe umeokoka na umekombolewa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna watu wachoyo sana. Nilikuuliza last year marinda ma 1940 mabiriri wĩigĩire thĩinĩ wa nyũmba, na kuna mtu ambaye ungepatia hiyo nguo aende akisema nimeona mkono wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Unajua hivi, Mungu hakuitishagi kile wewe hauna, akona kuitishaga kile uko na, kile uko nacho. Mungu hawezi akakuitisha milioni na huwezi pata milioni. Mungu si mjinga. Hawezi akakuitisha 200,000 na hujawahi pata. Hicho unaona uko nacho, hicho ndio mtu analetaga hapa. Siku moja huyu bwana ya huyu aliniletea simu hapa juzi juzi, huyu akaniambia pastor, ni simu ya tashi kubwa. Akaniambia pastor, mimi nataka kuvunja madhabahu na hii simu. Nikamwambia hii sichukui. Hii nikishukua nitakuwa nimelemeza kazi yako. Wacha ningoje mpaka siku ile Mungu atakubariki ukuje uvunje madhabahu ya shetani. Lakini kama mimi ningekuwa mtu wa haramu wampenda vitu za bure, si ningemwambia leta. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini namuuliza, kazi yako utafanyaje bila simu? Saa hii utakaaje bila simu? Na unajua makasoma wanataka wanakupigia simu. Hii tukishukua tukuje tuweke kwa kanisa, utapigiwa simu na nini? Bwana Yesu ainuliwe sana. Sikiliza, Mungu akutishagi kile hauna, kile uko nacho. Hiyo kidogo unaona uko nayo hiyo. Hiyo ndio unafanyaga Mungu akufungulie njia. Hebu fanya siku moja experiment. Inaitwa ni experiment. Hapo sijakosea. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ako kadogo uko nacho, ubariki mtu kwa roho safi. Siku si uende, si saa hii sababu nimekuambia sababu ni saa hii unasikia ni wewe peke yako umejihubiria wewe mwenyewe kwa roho yako. Uende umwambie mtu, haki nimeona nataka kubarikiwa, nataka kukubariki na hii. Uniambie hiyo wiki hiyo Mungu unatoaga na mkono huu, huu mkono mwingine unafanya nini? Unapokea. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini wewe ukifunga mkono yote mbili, maisha yako inakuwa imefungwa, hakuna kuingiza, hakuna nini inakuja kwa maisha yako. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mimi nakuombea siku ya leo sana. Saidiana ndio siku moja na wewe ukuje usaidiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Na si kusaidiwa kwa mambo mabaya. Hata Mungu anaweza kukufanya msaada kwa watu wengi sana. Akiona wewe unasaidiana grace, anakupatia ya kusaidia huyu na huyu na huyu na huyu mwingine. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na wewe akusaidiwa, usiwe mshoyo. Ati kazi yako tu unakaa tu kama benki ya Equity tu pale ni kuletewa tu, kuletewa tu, kuletewa tu. Hata wewe ukiletewa na wewe unapea. Hivyo ndio inaidaga. Unaletewa na wewe unapeana. Mungu anafungua njia, unaletewa na wewe unafanya nini? Mungu anafungua njia, unaletewa na wewe unafanya nini? Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukitaka kubarikiwa na Mungu, ukitaka baraka isije ikakosa kwa maisha yako, kuwa mtu ambaye anajua kupeana. Sababu mkono unaopeana huyo ndio Mwenyezi Mungu anabariki. Hata ukaishi kulima shaka la babu zaya hapa na hujui kupeana, baraka utakuwa unazionea kwa view sasa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hata uishi kufast na hujui kupeana, uishi kufuga mifugo yote na hujui kupeana, baraka za Mungu kuzipata kwa maisha yako ni gumu sana. Bwana Yesu ainuliwe sana. Mara ya mwisho kusaidia mtu ilikuwa mwaka gani? Mara ya mwisho hata ukiingia kwa hoteli unaingia kama umejifisha hivi pale, look right look left, ni hoteli ni chakula kwa show, look right look left, unaona ulikuwa unafanya hivi kama unapanda na hoteli hiyo hii, unaangalia unaangalia, shwa, unaenda kukula peke yako. Nilikuta Waebu akisema muri ya wiki ekaga atia, akuaga ũrĩa wiki. Bwana Yesu ainuliwe sana. Na kiugo kĩa Ngai nakĩo gĩkauga ũrĩa ũkundanagia maĩ nake nĩekaga atĩa, nĩagakundio. Bwana Yesu ainuliwe sana.
Hakuna mahali utaenda kuvuna mahali ambapo haukupanda. Mimi nakwambia mbele za Mwenyezi Mungu, utavuna ulichokipanda. Kile ulipanda hicho ndicho utakachovuna. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kile una, mimi sinaga kitu, lakini uweze ni shida kwa kupeana. Mimi najuaga siri, secret. Na sinaga kitu, nimekwambia sinaga kitu. Lakini uweze ni shida na kupeana. Mimi najuaga kale kadogo niko nayo. Kale kadogo hako nitahakikisha kwamba nimekapata kwa mtu. Kesho yake Mungu atanifungulia njia kwa upande mwingine. Bwana Yesu ainuliwe sana. Lakini ukikosa kupanda na wewe utaishi kung'ang'ana. Simama na miguu yako. Utavuna ulichopanda. Utavuna. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Peana. Sio kupeana. Katoto kanakuja pale kwako hata kama kakona gamu ka kijana. Kanakwambia, "Oi mam, ninunulie chai." Hata kama hutampatia pesa ya kwenda kununua gamu, si uingie pale kwa hoteli, uende umwambie ule kashio, mwambie huyo mtoto nimemlipia chai na handasi ya kule. Bwana Yesu ainuliwe sana. Wazimu anakuambia nipatie shilingi 10. Hata kama utaona ya kwamba haifai umpatie pesa, si umuingize pale kwa hoteli, umwambie mwenye kashio, mwambie huyu nimemlipia mshele na chapati akule. Kuna kitu umefanya kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Hapo ndio kibali ya Mungu inatokaga. Hapo ndio mkono wa baraka unatokaga kwa maisha yako. Lakini ukiwa mtu mgamu, super glue. Salimia huko, mwambie usiwe super glue yake. Mwambie nikikuangalia hivi naona wewe ni mgumu kama super glue. We, unaona? Unaona hutaki kuambiana sababu unajua vile mko wagumu. Abi salimia jirani yako, mwambie usiwe mgumu, mgamu. Mwambie wacha kuwa gamu. Saidiana. Haleluya. Hebu angalieni hapa. Tumekaa hata tumekuja Disemba na tukakula busi sisi zote. Hatukuenda mwaka huu haki kuona watoto yatima. Hatukupeleka chakula na vile watu wamekula machapati mpaka hapa watu walikuwa wanaumwa na tumbo hapa kwa kanisa. Watu walikuwa wanaumwa na tumbo. Haya, ya ukweli. Haya, siwaulize. Watu walikula machapati hapa wakaumwa na tumbo, sababu mwingine unakuta amekula saba, mwingine akula 8. Shetani na ashindwe. Lakini hatukuenda kwa nyumba ya watoto yatima, tuenda kupeleka chakula. Mimi nakuomba siku ya Sunday ukikuja hapa kwa kanisa, ukuje na unga, ukuje na mchele, ukuje na sukari. Kila Mungu atakuwezesha. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukiwa na nguo, ukuje na nguo ya mtu, na usituletee ile iko na viraka viraka, hatutaki hizo. Tuende tukaone watoto yatima. Hata Mungu ni mzuri, amenikumbusha hiyo kitu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Kuna mahali nilikuwa napeleka chakula na hapa tulikuwa tunapeleka children home iko hapa, sijui inaitagwa nani. Tulikuwa tunapeleka na akina Mama Tony. Na kwa nini nilisahau mwaka huu? Nimekuomba kamushere, nimekuomba kauga, nimekuomba kaguo ya mtoto kazuri. Mkuje tuende tukaone hao watoto, tuende siku moja ile wiki nyingine. Tubarikiwe na Mwenyezi Mungu. Biblia inasema mimi ni Mungu wa wajane na Mungu wa nini? Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukuje na hiyo, ukuje nayo. Nataka chakula, chakula si pesa. Nataka uingie pale ukuje na unga. Sitaki pesa. Uingie ukikuja kauga, kafagara moja, kamshere moja, kulingana na uwezo wako. Ukiwezesha bra ile inaitagwa bero mzima. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ukuje na hiyo bero mzima. Mungu akikuwezesha ya ugali ama ya ngano. Kama umevuna mahindi, tuletee mahindi. Kama umevuna bosho, tuletee bosho. Tuende tukaone watoto yatima. Bwana Yesu ainuliwe sana. Ndio tuweze kubarikiwa na Mungu. Mkono ambao unabariki unapokeaga. Hata wakati tulikuwa tunapeleka mpaka wakati wa corona kwanza, tulienda na Mama Tony na sijui na nani. Na Mungu alikuwa ametubariki na watu hawakuji kwa kanisa, na nikapata vitu ya kupeleka pale kwa watoto yatima. Na hata kanisa zilikuwa zimefungwa. Nimekuomba kwa neema ya Mungu, enda ukate ya siku moja ile unakulaga, utolee Mungu, tupelekee watoto yatima pale wakule. Bwana Yesu ainuliwe sana. Funga macho yako na Mungu atakubariki. Funga macho yako. Ongea na Mungu kwa dakika moja. Kilio ikafika mbele za Mwenyezi Mungu. Kilio ikafika mbele za Mwenyezi Mungu. Inawezekana ya kwamba ameondoka aliyekuwa na kusaidia.
Inawezekana kazi iliyokuwa inakusaidia iliondolewa. Inawezekana ya kwamba kuna mambo imeondoka kwa maisha yako. Nataka siku ya leo uongee na Mungu kwa dakika moja. Umwambie Mungu, siku ya leo uweze kunikumbuka e Bwana. Unikumbuke Simba wa Yuda. Unikumbuke mtakatifu wa takatifu. Unikumbuke Mungu wa majeshi. Enda mbele za Mwenyezi Mungu. Enda mbele za Mwenyezi Mungu. Na kama hujaokoka unapenda kuokoka, ungependa kuokoka ukuje hapa. Ukuje hapa tuweze kuomba. Ungependa kuokoka, kuja hapa niweze nikakuombea. Kuja tu. Wewe unasikia roho yako unatamani sana kwa Mungu. Ongea na Bwana. Wokovu ni kitu ya muhimu sana. Wokovu ni kitu ya muhimu sana. Utoke kwa dhambi. Utoke kwa uongo. Utoke kwa usherati. Utoke kwa magomvi na vita. Utoke kwa hizo sarakasi za shetani. Kuja. Na kugoshea wewe unasikia kwamba unataka kuokoka siku ya leo. Nataka kuacha dhambi. Wokovu si kusukumwa, ni kupenda kwako. Wewe na ndurahoya no kundora undorete. Mnaniangalia tu ya muombi. Sema Bwana Yesu. Inua mikono juu. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia siku ya leo, Bwana Yesu, unikumbuke na utawale maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea Mungu wa majeshi ukijana ufalme wa amani. Naomba Mungu wa majeshi ufalme wa amani siku ya leo, Jehova Jireh, ukamtenganishe na kila roho yote ya dhambi, kila madhabahu yote ya dhambi, Mungu wa majeshi kaweze kuondoka kwa maisha yake, mfalme wa wafalme. Namuombea neema yako na nguvu zako na ushindi wako, Simba wa Yuda. Ninakusihi Mungu wa majeshi ukaweze kuonekana kwa sababu ya Ebeneza. Pokea sifa, pokea shukrani na upokee heshima Bwana. Asante kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Asante kwa sababu ndiye kimbilio na tegemeo. Uinuliwe Jehova, uabudiwe na uheshimiwe milele na milele. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Pata nafasi uketi na ubarikiwe sana na Mungu. Nikukumbushe mambo mawili matatu. Ukitoa sadaka yako na fungu lako la 10 utapewa bahasha.